Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro ametoa wito kwa wazazi na walezi jijini Dar es Salaam kuwahimiza vijana wao kujiunga na vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuongeza kasi ya jeshi hilo ya kupambana na vitendo vya uhalifu. Kamanda Sirro ametoa wito huo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na wakazi wa Mbweni kuhusu umuhimu wa jamii katika kupambana na vitendo vya uhalifu. Mwandishi wetu Evelyn Francis ameandaa taarifa inayosomwa na Dominic Mokiwa.
Ambapo wananchi mbalimbali katika kata ya Mbweni wamejitokeza kwa wingi kwa lengo la kujadili mbinu zinazotumika kuimarisha ulinzi katika kata hiyo, ambapo kamishna wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro ametoa wito kwa jamii kujitokeza kushirikiana na jeshi hilo katika kupambana na uhalifu.
Kuna ujambazi wa aina fulani ambao sasa unaingia Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, ambapo watoto wa kiume wa kike wanatolewa mashuleni, wanaanza kufundishwa mambo ya kivita ndani ya misitu. Nimekuwa nafanya operation nyingi sana maeneo ya pwani kule, kama unaona kwenye vyombo vya habari. Ndugu wazazi wenzangu, fikiria mtoto wa miaka 4, 5, mtoto wa miaka 9, 10, 12. Mzazi unamwachisha shule, unampeleka msituni kujifunza dini. Lakini mbaya zaidi, unamwachisha shule, unampeleka kanisani kujifunza kung fu. Unamwachisha shule, unampeleka msikitini kujifunza judo. Kuna mahala mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo tumekuwa tunakamata vijana msituni ambao sasa unasikitika Tanzania tunakwenda wapi? Kwa hiyo wanalizungumza sana kwamba wazazi tuangalie sana.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika mkutano huo wamepongeza juhudi za jeshi la polisi zilizochukuliwa katika ulinzi wa raia na mali zao katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Mambo yao wanaofanya kufuatilia wananchi ni mazuri na ni njia nzuri ya kuishi na kuendesha nchi kwa amani. Tunashukuru kwa hilo.
Madhali huku magendo anatoka na inajulikana hilo nani Tanzania mzima. Kwa hiyo naomba iweke bandari bubu kwa ushauri wangu mimi kama maana biashara watu washaizoea.
Na katika hatua nyingine, Kamishna Sirro amewaonya wafanyabiashara wanaokwepa kulipa kodi, ambapo amesema kitendo hicho ni kinyume cha sheria na kinasababisha ukosefu wa mapato kwa taifa. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.